Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trend kunako social networks, nikizungumzia mitandao mbalimbali ya kijamii. E bwana, nilikusogezea stori ya Alikiba na uongozi wake wa Kings Music Record Label kuweza kutoa taarifa rasmi ya video clip ambayo imesambaa kunako mitandao mbalimbali ya kijamii ikionekana ikimkashifu vibaya Alikiba, na uongozi umedai ya kwamba video hiyo ina lengo chafu la kuchafua brandi ya Alikiba. Alikiba amejijengea brandi kwa muda mrefu sana, amekuwa ni msanii ambaye hana kiki, anafanya muziki, lakini kuna baadhi ya watu kama hawa ambao wanajitokeza na kuzungumza vitu ambavyo Alikiba hafanyi kabisa. Sasa huyu bidada, kama hukupata nafasi ya kusikiliza story iliyotangulia, ningepitia kidogo hapa nikupitishe ni nini ambacho kimetokea. Issue ni kwamba huyu bidada alifanya mahojiano na online media moja hapa nchini, na katika mahojiano yake amedai kwamba yeye ndiye aliyempaka Alikiba ile makeup ambayo Alikiba anaonekana kwenye ile video ya lyrics ya ngoma yake ya Mahaba, ngoma mpya, ngoma nzuri sana ambayo Alikiba ameiachia, ngoma ambayo ina ujumbe mzito sana kwa watu ambao wapo kwenye mahusiano, hata kama haupo kwenye mahusiano, ni moja kati ya ngoma kali sana, au sio? Sasa huyu bidada anadai kwamba yeye ndiye aliyempaka Alikiba ile makeup, na ilikuwa ni makeup ya shilingi 20,000 tu, huku akizungumza vitu vingi sana kwamba Alikiba hana pesa, nyota hana. Akatolea mfano mmoja kwamba hata ikitokea hapa tulipo sasa hivi akapita Diamond, utaona reaction kubwa sana ya fans au watu. Akipita Harmonize pia utaona reaction kubwa sana ya fans, lakini akipita hapa Alikiba, au sio, kamzungumzia Harmonize na Diamond kwamba wana nyota kali, ni mastaa, so hata wakipita hapa reaction ya watu inakuwa kubwa sana, lakini ikitokea Alikiba kapita hapa, yani watu wanamchukulia mtu wa kawaida, kama akipita tu Ray Kigosi, tunamfahamu msanii wa Bongo Movie, kwamba no reaction ambayo itatokea, watu watamchukulia tu ni mtu wa kawaida. So kazungumzia vitu vingi sana kwamba Alikiba hana pesa na ile ilikuwa ni makeup ya shilingi 20,000, na tulishuhudia ni moja kati ya kitu ambacho kilizungumziwa sana Alikiba alivyoachia tu teaser ya ngoma yake mpya ile kivideo clip kifupi, watu wakazungumzia sana ile makeup na bidada akaona apitie humo humo. Uongozi wa Alikiba umetoa barua, nilikusomea hapa na kukuelekeza kila kitu ambacho wamekizungumzia, barua ambayo imemkataa huyo bidada kwamba siye ambaye alihusika kumpaka Alikiba makeup, wana ushahidi wa behind the scene. Yani vitu tunavyozungumzia behind the scene ni kwamba vitu ambavyo vilifanyika nyuma ya kamera, yani ni vitu ambavyo vilitokea wakiwa location, lakini vitu hivyo hatuvioni pale kwenye ile video. So ni behind the scene, nyuma ya kamera kunakuwa kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika, watu ambao wanamvarisha maybe Alikiba mavazi, madesigner hawa, watu wa kuchukua video, watu mbalimbali, watu ambao watamwambia Alikiba hapa cheza hivi, yani madirector hawa, watu ambao wanapaka makeup, so wanakuwa watu wengi sana. So uongozi umedai ya kwamba wana hiyo video na wataiposti kuweza kumuonyesha sasa makeup artist ambaye alihusika na huyu bidada hajahusika. Nikakwambia kwamba nitakusogezea maoni ya fans wa Alikiba the way walivyo react na kupokea taarifa hiyo kupitia barua hii ambayo waliiposti hapa Kings Music Records kama ni taarifa kwa umma. Huyu wa kwanza yeye alipiga makofi kwanza, akasema hiki ambacho mmekifanya mmemheshimisha Alikiba, tunaomba huyu dada achukuliwe hatua. Huyu mwingine anasema hii sio taarifa kwa umma, ni taarifa yenu, mmeiandika kwa kuficha ficha sana, ni ngumu kwa mtu ambaye haelewi kinachoendelea kuelewa taarifa yenu. Lakini nadhani umeshaelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea, nimekuelekeza kiundani zaidi. Huyu mwingine anasema yule mwenye online TV akamatwe ili amlete yule dada aliyeongea yale maneno, athibitishe mbele ya mahakama, ikibidi alipe fidia kubwa. Ningeshangaa kama mngeendelea kumchekea. Huyu mwingine anasema gonga like hapa, yule dada muhuni akamatwe. Huyu mwingine anasema akamatwe yule dada, amezidi kuchafua watu. So inaonekana ni mzoefu sana, amekuwa maybe akifanya interview nyingi nyingi za kuzungumzia watu. Kwa hiyo maoni mengi kama huyu anakuambia akamatwe, amezoea kuchafua watu, amezidi. So it means maybe hii sio video ya kwanza kwake kukuzungumzia vitu kama hivi. Na huyu mwingine anasema sikuwepo mahojiano gani? Nadhani nimekuelekeza hapo kilichotokea kilikuwa ni kitu gani. Huyu mwingine anasema na popote nitakapoiona ile online TV nitakuwa wa kwanza kuikamata na kumtia vikwenzi jiwe aweze kuharibu timu yangu, familia yangu kijinga vile. Aise, nasemaje? Nasemaje? Team Kiba tuendelee kumfuatilia huyu dada mpaka aje atueleze ni yeye aliyempaka Alikiba makeup na kwa nini amchafue msanii wetu. Alikiba tunafahamu ana pesa na anaweza hata kulisha ukoo wake kwa mwaka mzima, au sio? Huyu ni shabiki mwingine. Huyu mwingine anasema huyo mwanamke kwanza akae ndani hata miezi miwili, akili imkae sawa, maana kazingua pakubwa sana. Huyu mwingine anasema mi naona zichukuliwe hatua tu za kisheria hii online TV kwa kumhoji mtu ili kutengeneza kiki na kutengeneza story, maana ni story ambayo haina uhakika, haina ukweli, wametengeneza, so wakamatwe wote. Ni kwa nini waliplani kufanya kitu kama hicho? Huyu mwingine anasema kweli mimi mwenyewe sijapenda kusema Kiba ana hela ya hana pesa ya kufanyia makeup. Yaani mbahili, mpuuzi sana yule dada, anapenda shobo sana. Huyu mwingine anasema huyu dada kaongea ukweli kabisa. Alikiba huwa hujifanya malaika, hana baya, ila tunamjua ndani yake ni nyeusi. Akamalizia kuweka na vimoji vya kucheka. Huyu mwingine anasema nini kinaendelea, mbona sielewi? Hope utakuwa umeelewa sasa, nimekuelekeza hapo ni kitu gani ambacho kinaendelea. Huyu mwingine anasema hebu toeni upumbavu wenu huko. Sasa mmelipa Tanzanian shilingi 20,000 na mnataka makeup kali, inawezekana kweli? Huyu mwingine anasema mbona mmetueleza taarifa nusu, hatujui ni kuhusu nini. Hope sasa kama ulikuwa hujaelewa kuhusiana na hii taarifa ya Kings Music, nimefafanua video ya kwanza na hii ni video ya pili, tunaangalia reaction ya fans. Nadhani utakuwa umeelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Huyu mwingine anasema niliona hiyo video ya huyo dada mwenye mashavu ka mabumunda ya kale, eti Kiba anapenda vya bure ndo maana akampaka makeup ya vile. Imagine na watu walivyo wahovyo wa kushadadia. Sasa tena akomeshwe na fidia juu, alipe mshenzi Wahid yule. Huyo mwingine anasema asante sana, japokuwa najua hata wamchafue vipi mashabiki wa King Kiba tuko real sana, washughulikiwe tu hao mbwa ili wajue misingi na mipaka ya kazi zao. Huyu mwingine anasema angekuwa Diamond hapo angenyamaza tu. Huyu mwingine anasema kazidi sifa yule dada, kamchafua Angela akaachwa, sasa imefikia wakati wa kunyooshwa, tuache kufata mkumbo. Huyu mwingine anasema but wasiishie tu kuandika statement, inatakiwa iwe mfano kwa wengine, ukiacha lipite utazalaulika sana, yani King, yani kwamba hili Alikiba akiliacha lipite basi atazalaulika sana. So huyu wa mwisho tu nimalizia, anasema afu huyo dada haina haja ya mahakama kusumbuka, sisi wenyewe tunaweza tukampata kwa miguu tu, mtaa kwa mtaa, mahakama ifanye mambo mengine ya msingi. Huyu mwingine anasema sukuma ndani huyo. Kwa hiyo ni story ambayo fans wa Alikiba pia hawajapenda kwa hiki ambacho amekizungumzia huyu bidada, na inaonekana ni mzoefu. Unaambiwa hata Angela pia alimzungumzia vibaya kipindi ambacho Harmonize anaachana na Angela. Nadhani kama unafuatilia sana hizi story huku katika mitandao ya kijamii utakuwa ulikutana na hii story. Alimzungumzia vibaya sana Angela, na this time kaangukia mikono ya Alikiba na uongozi umeamua kuchukua hatua, au sio? So mengi tutakujuza zaidi kama atakamatwa itakuwaje, na kama uongozi wametoa hiyo official statement, that means kwamba hawatalifumbia macho na wamejipanga kuhakikisha kwamba wanakomesha vitendo kama hivi. So tuachie maoni yako, reaction yako wewe kwako kwa hii taarifa. Nimeona hapa kuna watu wana comment kwamba angekuwa ni Diamond hili angeliacha tu, asingereact hivi. Sasa wewe kwa upande wako na chukuliaje hii uongozi wa Alikiba kureact kwa hiki kitu ambacho amekifanya huyu bidada? Drop ya comment hapo chini, na nizidi kukukumbusha tu kwa story mbalimbali, make sure kwamba unakaa karibu nasi usipitwe na story zetu ambazo tunakuwa tumekuandalia. Story zote ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii, zote tunakuwa tunakujuza hapa. Karibu sana. Mambo vipi? Karibu.